Wahenga walisema hujafa hujaumbika. Hapa ni shule ya msingi maalumu Mundindi ya watoto wenye mahitaji maalumu, yaani watoto walemavu wasioona, wasiosikia na wasiojitambua kwa akili zao. Shule hii ya Mundindi maalum imekutanisha watoto kutoka maeneo mbalimbali, wale ambao wana matatizo mbalimbali ya kimwili, kiakili na kifikra. Shule hii inawanoa kwa kuwafundisha masomo yao mbalimbali kutokana na changamoto za watoto hawa walivyo kisaikolojia. Lakini pia shule hii ya Mundindi maalum ina walimu wenye weledi, walimu waliogawana vitengo. Wako walimu ambao wanafundisha watoto wasioona, wanafundisha watoto wasiosikia. Katika shule hii leo, grupu la wilaya ya Ludewa la kimtandao la WhatsApp limetuma timu kwa niaba kwenda kuangalia shamba la watoto ambalo wamejitolea kulima shamba hilo, kama ambavyo mtazamaji wa Umoja TV uliweza kuona siku chache zilizopita kuwa grupu la wilaya ya Ludewa limeamua kujitolea kulima shamba kwa ajili ya watoto hawa. Hapa tunaona grupu hilo ambalo sasa limetuma wawakilishi waende kuona watoto namna na mazingira walivyonayo. Hapa watoto hawa tunawakuta wamesimama katika furaha kubwa sana ya kuonyesha kwamba wanahitaji mahitaji maalum ambayo jamii inaweza kuwasaidia. Lakini kwa ujumla, kiongozi huyo aliyetumwa kwa niaba ya grupu, Father Lugome, akiongozana na wenzake hapa, anatoa utambulisho na kuongea machache kwa wanafunzi hawa wa Mundindi wenye mahitaji maalum. Lakini pia walimu, Mwalimu Tumaini Mapunda anaelezea namna ambavyo wanafundisha watoto hawa kwa namna mbalimbali, na anaeleza changamoto kubwa inayowakabili watoto hawa, lakini kubwa zaidi anawaeleza kuwa watoto hawa wanaposoma hapa, wakishamaliza elimu yao ya msingi wanaondoka kwenda elimu ya vyuo vikuu, lakini kutokana na jiografia ya watoto walivyo, wengine wakimaliza hapa, ili mradi tu wajue kupiga mswaki katika mazingira yao ya kawaida. Kubwa zaidi kilichowafurahisha, timu hii ilipata muda wa kwenda shambani kwenda kuona shamba liliko, na shamba limefikia hatua sasa ya kuanza kupaliliwa. Lakini pia viongozi na wadau mbalimbali kutoka hapa Mundindi, akiwemo diwani wa kata hiyo Bwana Waizi Mgina, ameiomba serikali kuongeza jitihada ya kuweza kuwahudumia watoto hawa, kwani mahitaji yao ni makubwa mno ukilinganisha na hali walizonao. Lakini pia grupu hili limeenda kuona sehemu ambapo wanalala watoto hao na malazi kwa ujumla. Pia limepata wasaa wa kuonana na walimu wa kada mbalimbali wanaofundisha shule hii. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mundindi, mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV. Endelea kulaiki Umoja TV na kufuatilia ili uendelee kupata matukio mbalimbali ya kijamii na ya kimaendeleo. Umoja TV ndiyo chaguo la kila mtu.
Lakini pia grupu hili kupitia wawakilishi wake walipata nafasi ya kwenda kutembelea shamba ambapo sehemu liliko shamba hilo liko eneo la Myovela, ambako sasa shamba hilo limefikia hatua ya kuanza kupalilia. Shamba hilo kiujumla walikwenda kuliona na kuona hali halisi shamba lilivyo. Hapa walimu hawa wazamu wanatoa maelezo kwa niaba ya wengine kwa namna ambavyo grupu limeonyesha ushiriki wa kulima shamba hili.
Mwalimu Tumaini Mapunda, mwalimu wa shule maalum Mundindi. Tunashukuru sana grupu kwa kutusaidia kulima shamba na hata sasa tumeshapanda tayari na tupo kwenye hatua ya palizi. Tunashukuru grupu kwa michango yenu mikubwa na imekuwa ya manufaa sana, kwa sababu mpaka hatua tuliyofikia sasa tunapokwenda kupalilia, hali ya mazao inavyoonekana itakuwa ni nzuri, kwa sababu tumekuwa na wajumbe wakipita wanaangalia kwamba thamani ya fedha ambayo imetolewa na grupu inaendana sawasawa na kazi ambayo inaonekana. Tunashukuru, tunahitaji msaada wenu zaidi, mtusaidie ili kwamba tuweze kuweka shamba katika hali nzuri ili tupate mazao mazuri wakati wa mavuno. Tunashukuru sana, asante.
Ule ninatokea Lugarawa, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Nimekuja hapa shamba la walemavu. Nimewakilisha grupu la wilaya ya Ludewa. Nimetumwa na maadmin, yani viongozi wetu wa lile kundi kwa niaba ya wanakundi wazima. Kwa kweli nimefika hapa, nimefurahishwa na shamba hili, limekaa vizuri, halina shida yoyote, ni swala la palizi tu.
Na mbolea ili iweze kushituliwa ili mahindi yale yaweze kwenda vizuri zaidi. Vingine hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuleta. Kwa hiyo tunafikiri kwamba sasa walimu wapate ushirikiano mzuri. Tunashukuru walimu wa shule maalum ambao wao wameweza kufikia hatua hii na tuwashukuru sana. Lakini pia tushukuru grupu kwa michango yao ambayo wamefanya mpaka kufikia hatua hii, na walimu pia wamekuwa wakijitolea kwa namna yoyote ili kuhakikisha shamba hili linafanya vizuri. Wana grupu tuwaombe ili waweze kufanya vizuri zaidi kwenye hili shamba, maanake litaleta ufanisi mzuri pale watakapokuwa wamejitoa tena kwa mchango yao. Kwa hiyo
Mtazamaji wa Umoja TV, kutoka eneo hili ambapo iko shule ya watoto wenye mahitaji maalum, leo grupu la mtandao wa WhatsApp wilaya ya Ludewa au Mndindi Maalum, grupu linalolima shamba la watoto hawa kwa ajili ya chakula. Mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.